Jana kwenye usiku wa UEFA Champions League palikuwa kuna michezo mbalimbali ambayo imechezwa tukianzia kwenye mchezo wa Club Brugge na FC Monaco, ambapo Club Brugge waliibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya FC Monaco. Lakini pia Frankfurt na wao walikuwa wanakitwanga dhidi ya Galatasaray ya nchini Uturuki, ndipo hapo Frankfurt wameondoka kwa ushindi wa goli 5-1 dhidi ya Galatasaray. Lakini ukiachia mbali hapo, pia Leverkusen naye alikuwa na mchezo dhidi ya Copenhagen, ambapo Leverkusen imetoka draw, yani imetoka sare ya goli 2-2 dhidi ya Copenhagen. Lakini ukiachia na hapo, Manchester City na wao walikuwa nyumbani Etihad, walikuwa wanakitwanga dhidi ya Napoli FC, timu ya KDB, ambapo Napoli FC walipigwa kichapo cha goli 2-0 dhidi ya Manchester City. Lakini Sporting Lisbon na wao wameshinda goli 4-1 dhidi ya Kairat Almaty, ambapo Sporting Lisbon wameonekana na pointi 3 katika uwanja wao wa nyumbani na kushinda goli 4-1. Lakini big game ambayo ni FC Barcelona dhidi ya Newcastle United, ambapo Newcastle United amekubali kuchapwa kipigo cha goli 2-1 kwenye uwanja wake wa nyumbani pale nchini England, na magoli mawili ya FC Barcelona yamefungwa na Marcus Rashford. Marcus Rashford ameonyesha ubora wake mkubwa sana kwenye game ya jana na kuwa man of the match. Ameonyesha wa England kwamba yeye bado ana kiwango kikubwa sana, level zake zinatakiwa kuheshimiwa sana.